Yes, miongoni mwa vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Queen Darleen, siku ya leo ameweza kufunguka vitu vingi sana. Na kama umeweza kufuatilia kwa ukaribu interview ya Queen Darleen, unaona kabisa Queen Darleen anaongea vitu kutoka moyoni. Vile the way amekuwa akiongea kwa tension, anatetemeka na vitu kama hivyo. So inadhihirisha kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Nikukumbushe, Diamond pamoja na Queen Darleen wameshare baba ambaye ndio yule mzee Nasibu, na katika ukaribu wa familia ya Queen Darleen na familia ya Diamond, of course zamani walikuwa karibu sana, lakini baadaye, baada ya kuonekana Diamond anamtenga sana yule mzee, na mpaka Mama Dangote alivyosema kwamba yule sio babake na Diamond, basi Queen Darleen akaamua kujitenga na yeye na Diamond Platnumz na akaamua kuwa mbali. Hata alipokuwa anakaa karibu na Diamond, of course alihama na amedhihirisha, amesema kwamba kwa sasa hivi hana ukaribu na Diamond kwa sababu hata anapokaa ni mbali. Sasa kama ni mtu ni damu yako, hata kama unakaa wapi, of course lazima ukaribu utakuwepo. Na isitoshe kwa fan base kubwa alionao Diamond, sidhani kama kuna mtu anatamani kukaa naye mbali, lakini inaonekana kuna situation ambazo zimekuwa zikiendelea ambazo Queen Darleen hakuwahi kuzipenda, na hata ukaribu na familia na Diamond pia, kwa maana ya Mama Dangote, sasa hivi pia umepotea kabisa. Lakini ameweka wazi kwamba anauguza, na unakumbuka tushakusogezea story kwamba baba wa Diamond na mzee Nasibu ni mgonjwa. Kwa hiyo pengine katika huyo anayemuuguza ni baba yake, baba mzazi mzee Nasibu anamuuguza ili aweze kupona, mambo mengine yaende sawa. Kwa hiyo hili nalo pia limekuwa kama likimdondokea pia Diamond Platnumz kwamba anashindwa kumsupport dada yake kwa hichi ambacho kimekuwa kikitokea. Mara kadhaa watu wamekuwa wakipiga kelele kwamba mzee Nasibu anaumwa na vitu kama hivyo, lakini Queen Darleen leo ameongea kwa uchungu sana kwamba sasa hivi hayupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Nini comment yako kuna hichi alichokizungumza Queen Darleen?